Oburu must go! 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 Oburu must go!
Okay, welcome ladies and gentlemen, and let us proceed for our reaction of the day. And today I'm very happy with you guys for a great support each and every time. And if it is a first time, please remember to subscribe, to like and to comment on this channel. Guys, today's reaction is that Oburu Odinga alikuwa na mkutano pale Nairobi, mkutano ambao ulihusisha idadi kubwa ya vijana ama youth wa Kenya, ambapo aliweza kuzungumza na akawa anazungumza kwa hamaki mno akisema ya kwamba licha ya yote inayotendeka kwenye chama cha ODM ni lazima atahakikisha ya kwamba chama cha ODM kimesimama. Na alisema hivi ya kwamba kama chama cha ODM hakitakuwa ndani ya serikali basi kitakuwa serikali, ambapo kitu ambacho Raila Amolo Odinga pia alitamka kitu kama hicho. Alisema hivi kwamba nani amekueleza kwamba ODM haitakuwa ndani, haitakuwa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027. So kuwa pale kwa Oburu Odinga kuhusiana na mkutano wao wa vijana kulihusisha sana idadi kubwa sana ya vijana, lakini cha kushangaza ni kwamba Winnie Odinga bintiye na Raila Amolo Odinga hakuweza kuhudhuria huo mkutano. Ikawa inaibua maswali mengi zaidi, ni kwa nini Winnie Odinga hajaweza kuhudhuria mkutano huo na ni mkutano wa vijana. Lakini sasa wacha nikueleze ni kwa nini Winnie Odinga hakuweza kuhudhuria mkutano huo, na hata alipoweza kuelezwa kwamba aje kwenye mkutano hakuweza kutokea kwa huo mkutano. Lakini kabla sijaweza kusema lolote ama kuenda kwenye uchambuzi zaidi, ningependa tu kukuomba uweze kusubscribe, kulike na pia kucomment kwenye video hii, kisha itakuwa ya baraka zaidi.
Na vijana hapa nataka wakubaliwe wakuje hapa. Kujeni. Hao vijana walikuwa wamehangaika kidogo, walikuwa wameyumbayumba kidogo, walikuwa wame lose hope, wakatembea nje, lakini wameona chama ni ODM, wakarudi nyumbani. Tuwapigie makofi, tuwakaribishe nyumbani. Tu wewe tu sema tu jina na jambo nusu, alafu tuendelee.
Naitwa Ben Serikal. Sisi tulikuwa katika chama ya ODM lakini tukachanganywa tukaenda kule nje, lakini sasa tumerudi kwa chama kwa sababu tunataka power.
Haya haya, ODM.
Huyo tu leta hiyo mic.
Nikisema ODM naniambia tuko tayari. ODM. Mimi acha niseme kwa Kijaluo kwanza. Jodala wa Baba nowe wagia task.
No, ongea kwa Kizungu, Kiswahili.
Oh, Baba left us with a task and Baba's legacy must continue soldiering on. Wangapi wanakubali Dr. Oburu Odinga ndio party leader wetu? Sisi tunaona ile pande ingine wamedharau the entire party leadership, na hawa ndio baba alituacha kwa mkono yao. Sisi tumeamua kama vijana, hapa ndio tunakaa until further notice. Oburu akisema left ni left, Wanga akisema left ni left, Aladwa akisema left ni left. Ya mwisho, Bwana Joe, wewe ndio waziri sasa uko hapa. Baba aliwaacha kwa serikali. Mimi nawaomba mtumie nguvu yenu yote, msapoti hii chama iendelee kama experts ya baba.
Kuongea.
Asanteni sana.
Asante sana, wacha niwavalishe wengine, tutawavalisha tu kwa sababu ya muda. Okay, tuseme gender half a minute.
ODM! ODM! Tunataka nini? Mimi ni Achieng Masawa from Siaya and I fully support the Orange leadership under the stewardship of Dr. Oburu Odinga, youth leader, and Mama Gladys Wanga. Na tuko ngangari, tutamenyana na kila mtu. Asanteni sana.
Thank you.
Aya, wengine ni kofia watavalishwa. Asanteni sana. God bless you. Mrudi mkae ndani ya chama, tujenge chama, tulinde chama, tutafute power. We umebaki sasa mbinguni utaingia. Hakuna jambo sasa. Asante sana. Asante sana. Mtaenda msalimie party leader pale, awakaribishe. Asanteni. God bless you. Asante.
Ile kitu ambaye mimi ningependa kuwahakikishia nyinyi kama youth wetu, mmeomba free and fair elections. Under my leadership, I will ensure that there is free and fair nominations in our party. The nominations will be free and what? And fair. And the youth will have their fair. First of all, as ODM, we are going to make sure that we retain the seats which we have now. And we are going to make sure that we add even double what we have. We must continue to work hard, and the only way we can do it is to register as voters. I'm urging you, nyinyi young people, I want to be involved with you. We are going to talk how our party and devise ways how our party is going to be involved in the registration of voters. We must be involved from the polling station up to the leadership of the county. We must be involved in the registration of voters. Kwa sababu bila kuchukua kura, bila kura na bila kuregister as party members, our party will have nothing to negotiate with. Our party can only negotiate on the table when it is strong. Wanayouth wa Nairobi, mnanisikiza? Mnanisikiza? So we must register as members of the party, and we must make sure that we vote. During the voting time, we must vote. Right now, mimi sijaridhika sana na pace ila sisi tunaendelea kuregister. Lakini I know it is going to improve, and we are going to involve all our leadership from MPs, MCAs, party officials. We are going to involve all of them in the registration of voters, because this is a very, very important exercise for all of us. Mimi ni moja wenu. Mimi ninaitwa Youth Leader Oburu Oginga. Naitwa Youth Leader kwa sababu miaka ziko huko, lakini fikira ziko huko. Fikira zote ziko na youth. So in all my actions, I always work together with youth. And this idea of bringing the youth up to the polling station is a noble idea. It has not never happened, but we have started here with Nairobi, and we are going to continue it all over the country. Some people might say, why now? Why now? Now is now. Leo ni leo. Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero. Asemaye Mkamba ni Mubei. Asema mmoja wao ambaye amesema ati Oburu amenunuliwa, mimi nitapeleka yeye kotini aseme huko Oburu amenunuliwa na pesa ngapi. Our opponents can say whatever they are saying, but sisi tunafanya nini?
Tunaendelea. Sisi tunafanya nini? Naendelea. Hata wakitutukana, hata wakisema sisi ni nini, hata wakisema sisi ni nini, lakini kuna mmoja wao ambaye amesema ati Oburu amenunuliwa. Mimi nitapeleka yeye kotini aseme huko Oburu amenunuliwa na pesa ngapi. Nyinyi vijana, vijana wetu, mimi naondoka, nimemaliza mazungumzo yangu, lakini nimewachia deputy yangu Simba Arati, atawapanga. Simba Arati atawapanga. Nimemwachia Simba, sasa Simba atabaki na nyinyi hapa, atawapanga. Simba sawa sawa.
Sawa sawa. Haya. Haya, Nairobi hoye! Tutakubaliana. Hawa vijana wote wako hapa. Hawa mko hapa, kuja keti hapa. Kuja mketi hapa. Nyinyi, hawa watu wana habari toka, hawa vijana waketi hapa. Hawa wako hapa. Hakuna kufuatana na mwanasiasa kuelekea nje, kaa hapa. Hapa. Na kama hutaki ukitoka, nataka niulize wale ambao ni wacha tukubalie party leader ataondoka peke yake polepole na viongozi. Hawa vijana wote mkae hapa.
Mimi nawaleteanga ile lugha mtaelewa. Najua wenye wako huko chini wanaongeanga lugha hata hawa dosi wako hapa mbele hawawezi elewa. Vijana power, wazozo tia, majicha rakata, vijana ria, vijana zi, vijana zikizaga. Mimi nakuja hapa kubonja kama youth leader wa Mathare North Ward. Hapa hivi nakuletea riba zenye hata wewe mwenye uko hapo Oburu Odinga unasema unataka power, tuko nyuma yako. Na mtu akituletea za usrana tu, hatutaki mtu anatuletea mara ni jamo mara ni mbwegze. Sinajua shughuli ni mbwe, shughuli ni mbwe, shughuli ni mbwegze. Na vile tumelia tuko nyuma ya buda. Mtu yote anatuletea za unjavya unjavya rodi riba, tutamwabaviega na tutamchum kwa chuom siku zote.
Kipao.
Watu wanafaa wajue hii chama ya ODM, hii chama ya nini? ODM ni chama kubwa ya kitaifa. Na nataka niwaulize wana Nairobi, wana Nairobi, ni nani mwenye chama cha ODM? Ni nani mwenye chama cha ODM? Ni nyinyi eh? Ni nyinyi ndio wenye ODM? Nataka niwaambie, mimi niko hapa ni mtoto wa chama cha ODM. Nimezaliwa katika chama cha ODM, nimekulia katika chama cha ODM, nimesimama katika chama cha ODM, nitaendelea kusimama na chama cha ODM. Na kama ni mbaya, na kama ni mbaya, na kama ni noma, na kama ni noma. Mimi nasikia watu wanaongea hapa wanasema, oh, tuachiwe ama tuachie mtu kiti. Hii Nairobi mimi ninavyoijua hii Nairobi, kama Nairobi kweli ni watoto wa Raila Amolo Odinga, nataka munihakikishie kwamba ikifika uchaguzi unaokuja wa 2027, governor ODM, senator ODM, women rep ODM, MCAs ODM, wabunge. Si namna hiyo, si namna hiyo. Ile hakikisho nitawapatia hapa, hata Mombasa, Kilifi, Tana River na kwengineo, tutaleta wajumbe, magavana na maseneta wa chama cha ODM. Si namna hiyo? Kwani iko nini? Kwani iko nini? Na alafu iko mtu amesema hapa, sisi ma experts ambao tu wa serikali tusaidie chama. Nataka nimwambie tutakufa na hii chama kwa hali na mali.
Tutakufa na hii chama kwa hali. Wakija tutakuja, wakileta tutaleta, wakitoa do tutatoa do. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Kwani iko nini? Kwani iko nini? Kwani iko
Okay guys, let us proceed with our reaction today. But please, before I proceed, I want to request you to subscribe, to like and to comment on the video. Guys, kwa hakika mi huwa nawaambia like seriously, wacha niwaambie tu ukweli. Winnie Odinga atatoka kwa chama cha ODM, ataungana na Edwin Sifuna, atatoka kwa chama cha Oburu Odinga. And unajua kwamba Winnie Odinga alikuwa apewe naibu, akuwe kama mdogo wake na Oburu Odinga. So guys, let us talk the fact. Imagine sasa Oburu Odinga amepewa that mamlaka na kuongoza chama cha ODM, then alete msichana wa Raila Amolo Odinga ambaye ni Winnie Odinga awe naibu yake. So it seems like hiyo chama penye imefika inaenda kuwa chama cha familia, and yet hapo ndipo Raila Amolo Odinga alikuwa anawashindia hawa watu akili, kwa sababu ukiangalia Raila Amolo Odinga alikuwa ameweka like the naibu zake walikuwa watu wengine tofauti sana, walikuwa Nyanza, hakuwepo mtu yote. Tukienda Mombasa alikuwa Ali Hassan Joho, tukienda Western alikuwepo, tukienda Kisii alikuwepo, tukienda Mount Kenya alikuwepo. So unaona kwamba like yeye alikuwa anachukua those different people with the different tribes akiwa anawaweka kuwa party leaders ama deputy party leaders. Na sasa hapo ndipo unaona kwamba Oburu Odinga anaangukia mtihani. And I want to tell you this, Oburu Odinga na Winnie Odinga, Winnie hawataenda njia moja, because ukiangalia roho ya Winnie Odinga iko pale pa Edwin Sifuna, na Winnie Odinga atagura hiyo chama na ataingia kwa Edwin Sifuna. So the fact is that Winnie Odinga kwa hakika yeye yuko tu pale kwa kutega waves na kusikiza jinsi mambo yatakuwa, kwa sababu huu mkutano ulikuwa uliofanyika pale Nairobi ulikuwa mkutano wa vijana na youth, ulikuwa mkutano wa youth, and as you know, Winnie Odinga ni kiongozi, ana usemi mkuu sana pale Nairobi na ana usemi kwa vijana. Why that yeye hakuwa pia kwenye huo mkutano na and yet anajua kwamba huu mkutano ni mkutano wa vijana? So hapo kuna kizungumkuti na kuna swali ambalo yapaswa ujiulize you as a Kenyans. So guys, I want to tell you this that Winnie Odinga kwa hakika sidhani kama ataweza kufanya kazi pamoja na Oburu Odinga. And ukiangalia vizuri ni kwamba hata rally ambazo zinafanyika na Edwin Sifuna, Winnie Odinga anazifuatilia kwa ukaribu zaidi. So it seems like Winnie Odinga yuko tu pale, yani kwa kutaka tu yani asije akafikiriwa vibaya, lakini once tu bunge itakapovunjwa, kwa hakika kuna watu wengi sana wataweza kugura vyama vyao na kujiunga kwa vyama vya upinzani, kwa sababu wanajua ya kwamba end of the day William Ruto is going home na hakuna mtu atakuwa mtetezi wake. Ukiangalia hata speech ya Oburu Odinga akisema kwamba atamsue aliyekuwa naibu president Rigathi Gachagua kwa kusema ya kwamba alilipwa hela na hakuna pesa ambazo alilipwa, but ukiangalia utaona kwamba there is a hidden agenda ambayo inapaswa ukweli ufichuliwe, kwa sababu kuna kitu ambacho kimefichwa, kiko behind the curtain, na ndiposa unaona kwamba hawataki kiweze kufichuliwa, and hicho kilichofichwa kitaweza kufichuliwa na ukweli utaweza kujulikana ni nini hasa kinachofichwa. So guys, Winnie Odinga yupo tayari kujiunga na Edwin Sifuna. And nikimalizia tu ni kwamba date 26 Linda Mwananchi wanaenda kule Kisumu. So sijui kama Winnie Odinga ataamua kugura chama na kujiunga kwenye Linda Mwananchi kwa sababu wanaenda pale Kisumu, ama ataweza kustahimili zile mishale na joto za siasa ambazo zinajiri. So ikiwa tu unanitazama kwa mara ya kwanza, naomba tu kusema kwamba kumbuka kusubscribe, kulike na pia kucomment kwenye video hii. Ili video iende viral inahitaji tu subscriber yako, comment yako na hata support yako. Thank you for watching me. If it is your first time, please do so. And for my returning viewers, I want to tell you may God bless you so so much for your great and great support. Thank you. God bless you. Yours MIKEANN'S Commentaries. Until we meet again in another video. Thank you.